Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza linawashikilia watu wanne kwa tuhuma mbalimbali za makosa ya kijinai likiwemo kosa la watuhumiwa watatu kukamatwa baada ya kupatikana wakiwa na kadi za kupigia kura za wananchi wengine kinyume na sheria ya uchaguzi. Tukio hili la kwanza limetokea tarehe 20 mwezi huu wa 10 mwaka 2020 majira ya saa 12 huko maeneo ya Magu mjini, ambapo Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola waliwakamata watu watatu ambao wote kwa pamoja baada ya kupekuliwa walikutwa wakiwa na kadi za kupigia kura za wananchi mbalimbali, kadi 49, swala ambalo ni kinyume na sheria ya uchaguzi ya mwaka 2018 kifungu cha 48B ambacho kipo katika sura ya 343 ya mwaka 2018. Swala hili la kuchukua kadi za watu, kuzimiliki na kukaa nazo ni kosa kisheria, na Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza halitakubaliana na mipango hiyo ambayo kwa nafasi moja au nyingine inaweza kuwanyima haki baadhi ya watu kutekeleza jukumu lao la kikatiba la kupiga kura. Watuhumiwa wote hawa wamehojiwa kwa kina na watafikishwa mahakamani. Watuhumiwa waliokamatwa na hizi kadi za wananchi wengine ambayo ni kinyume na sheria ya uchaguzi. Watuhumiwa hao ni Shija Kimwaga Mbunda, maarufu kwa jina la Mbunda, huyu ana miaka 34, ni Msukuma na ni katibu wa kata wa Chadema na ni mkazi wa kijiji cha Igombe huko wilayani Magu. Mwingine aliyekamatwa na hizi kadi za wananchi wengine kinyume na sheria ya uchaguzi ambayo nimeitaja sura ya 343 ya mwaka 2018 ni Peter Maleme maarufu kwa jina la Butage, naye ni Msukuma, naye ni mgombea udiwani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika kata ya Kabila. Watu hao wawili pia walikuwa na mtu aliyejulikana kwa jina la Kulwa Patrick maarufu kwa jina la Sawasawa, anadaiwa ni mfanyabiashara, ana miaka 40, ni Msukuma, naye ni mkazi wa Magu mjini. Hawa watuhumiwa kama walivyo wengine, na wenyewe tutahakikisha kwamba wanafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo ili mfumo wa kisheria uweze kufanya kazi yake. Nawashukuru.
Kamanda, huyu mama ambaye alimkeketa huyo.
Za kupiga kura za wananchi wa wilaya ya Magu ambazo watuhumiwa ambao nimewataja wamekutwa nazo na kisheria ni kosa. Ukisoma ile sheria ya uchaguzi ya mwaka 2018 sura ya 343 kwenye kifungu cha 48B, kuchukua na kuzimiliki kadi za mpiga kura za mtu mwingine ni kosa kisheria. Hairuhusiwi kwa mujibu wa sheria kuchukua na kuzimiliki kadi za kupigia kura za watu wengine bila kujali madhumuni yako yalikuwa ni nini unataka kufanya. Kukusanywa kwa kadi hizi 49 ni kosa.
Jeshi la Polisi haliwezi likakubaliana na mtu yoyote au watu wanaopita mitaani na kwa wananchi na kuanza kuzikusanya kadi hizi. Tukipata taarifa, jeshi lakini vyombo vingine vya dola ambavyo tunashirikiana navyo, tutachukua hatua za kisheria haraka na tutawakamata wahusika na tutawafikisha mahakamani. Kwa hiyo wito wangu, wananchi wasitoe kadi kwa mtu yoyote, lakini pia usikusanye kadi ya mtu yoyote. Ukifanya hivyo, tutafanya kama ambavyo tumefanya kwa hawa watuhumiwa watatu ambao tumewakamata.